Ni juhudi za kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapokea huduma bora za afya bila tashwishi. Bima ya SHA ilizinduliwa mwezi mmoja uliopita, ila bima hii imekumbwa na changamoto si haba. Lakini je, unafahamu baadhi ya vifurushi vya faida katika bima mpya ya SHA? Usiwe na shaka, kwani mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno anatujuza mengi kuhusiana na hili.
Katika bima ya SHA, huduma kwa wasiolazwa hospitalini inapatikana katika hospitali kutoka ngazi za pili mpaka ya nne kwa shilingi 900 kwa kila mtu kila mwaka. Hii ikimaanisha kuwa serikali inahitaji shilingi bilioni 50.5 kugharamikia huduma hizi chini ya hazina ya afya msingi. Bima ya SHA itatoa shilingi 11,200 kwa wanaojifungua kwa njia ya kawaida na shilingi 32,600 kwa wanaojifungua kwa njia ya upasuaji katika hospitali kutoka ngazi ya pili mpaka ya sita. Hivyo basi, serikali inatarajiwa kuwa na angalau shilingi bilioni 12 kugharamikia wanaojifungua kwa njia ya kawaida na shilingi bilioni 4.3 kwa wanaojifungua kwa njia ya upasuaji. Hazina ya afya ya msingi pia itagharamikia wanaosaka huduma za macho kwa kutoa shilingi 935 kwa wanaopokea huduma hizo katika hospitali za ngazi za pili na zile za tatu. Bima hiyo haitazidi shilingi 1,000 kwa wafaidi wasiozidi umri wa miaka 18. Miwani hiyo itabadilishwa tu baada ya miaka 2. Na kwa wagonjwa wanaolazwa katika hospitali za ngazi ya tatu, bima hiyo itagharamikia shilingi 2,400 kwa siku zisizozidi 50. Huduma chini ya mpango wa SHIF kwa wagonjwa wasiolazwa na wanaopokea huduma katika hospitali za ngazi za 4 mpaka za 6 ni shilingi 2,000. Bima chini ya hazina ya SHIF kwa wagonjwa wanaolazwa ni shilingi 3,500 kwa walio katika hospitali za ngazi ya 4, shilingi 4,000 kwa walio katika hospitali za ngazi ya 5 na shilingi 5,000 kwa walio katika hospitali za ngazi ya 6 kwa siku zisizozidi 50 kwa kila boma. Wagonjwa wa figo pia hawajaachwa nyuma katika mpango huu. SHA itatoa shilingi 10,650 kwa kila mgonjwa anahitaji kufanyiwa matibabu ya hemodialysis na hemodiafiltration. Vilevile, wanaopokea matibabu ya peritoneal dialysis watapokea bima ya shilingi 180,000. Katika bima ya SHA, matibabu ya kimo ni shilingi 5,000, uchunguzi wa PET ni shilingi 53,500, uchunguzi wa CT scan ni shilingi 9,600 na uchunguzi wa MRI ni shilingi 11,000. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Kazi safi.